Inasema au ikasema, ionapo adhabu, kama ningepata marejeo ya kurejea tena duniani, ningekuwa miongoni mwa wafanyao mema. Imeisha.
Anasema imefunguka hapa. Anasema waambieni enyi waja wangu waliozidhulumu nafsi zao.
39 58 hiyo hadi 53.
53. Msikate tamaa na rehema za Allah, hakika Allah anasamehe dhambi zote. Hakika yeye ndiye mwingi wa msamaha mwenye kurehemu. Unaona bwana?
Sawa.
Akaja pia na sura An-Nur 24:31. Anasema natubuni kwa Allah nyote enyi waumini ili mpate kufanikiwa. Umeona? Akaja tena na sura nyingine inaitwa sura Al-Baqara.
Sura Al-Baqara.
2:22 nafikiri, sio 2:222. Hakika Allah anawapenda wenye kutubu na anawapenda wanaojitakasa.
Okay, nakuelewa.
Unaona? Kwa sasa katoa mada hizi ambazo ziendana na kitu ambacho tunakisema. Lakini hebu jaribu kufuatilia mwalimu, alafu uweze kujibu ili asione, maana huwa ana kasumba ya kuona tunakimbia hoja zake, na kati huwa hoja za msingi pia huwa hazipo kimsingi.
Huyu ndugu hoja zake. Topic niliyosema na ndugu yangu ndugu huyo wa Iraki alichokizungumza ni mambo mawili tofauti.
Sawa.
Sisi hatujasema ubatizo unasamehe dhambi.
Ndio.
Lazima tuzingatie hapo, ubatizo hausamehe dhambi. Kinachosamehe dhambi ni damu ya Yesu Kristo peke yake. Nitoe ushahidi wa kimaandiko, Mathayo 26 mstari wa 27.
Ndio. Ndio.
Na hapa nadili na kinachosamehe dhambi sasa.
Ndio.
Mathayo 26 mstari wa 27 anasema, akakitoa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu. Yesu anasema, mstari wa 28 sasa, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Ndio.
Damu ya Yesu Kristo ndiyo inayoondoa dhambi. Haya, nikuonyeshe maandiko mengine. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Na kumbe maandiko yote, maandiko mengi yanahusiana na habari ya msamaha, ili upate hiyo picha. Waebrania sura ya 9 mstari wa 22. Waebrania sura ya 9 mstari wa 22. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo, yani hakuna ondoleo la dhambi. Waraka kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Hapa na maandiko yote haya yana lengo la kukuhakikishia kwamba ni damu ya Yesu Kristo tu iliyomwagika pale msalabani ndiyo inayosafisha dhambi. Hatujasema popote, hatujasema popote kwamba eti ubatizo ndio unaosamehe dhambi. Si umetupata, si umesikiliza wapi? Umenisikiza mimi nafundisha hivyo? Hiyo sio fundisho sahihi. Kuna Yohana 1:5. 1:5. Kuna Yohana 1:5 nasema tena zitokazo kwa Yesu shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mfalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Kwa hiyo kinachosafisha dhambi ni damu ya Yesu. Kinachoondoa dhambi ni damu ya Yesu. Inaondolewaje dhambi? Unaenda kuomba msamaha kwake Yesu Kristo.
Ndio.
Kama yes, kwake Yesu Kristo, kama ilivyokuwa hapa Yesu anatoa msamaha.
Ndio, ndio, ndio.
Ikumbukwe kwa mujibu wa Biblia na Qur'ani, mwenye kusamehe dhambi ni Yesu Kristo peke yake, na nitatoa ushahidi huo. Marko sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa